Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imehukumu mwezi mmoja jela na kulipa faini ya shilingi 50,000 raia wa Tanzania 52 waliozamia kwenda Afrika ya Kusini kinyume na sheria. Hukumu hiyo imetolewa na Hakimu Mkazi Victoria Mwaikambo baada ya washtakiwa hao kusomewa mashtaka yao na wakili wa idara ya uhamiaji Tanzania Shija Sita na Godfrey Ngwijo. Mara baada ya kukiri makosa hayo, Hakimu Mwaikambo amewapata na hatia ya makosa ya kutoka nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinyume cha kanuni ya uhamiaji ya 20 kifungu cha 3A pamoja na kanuni ya 37 ya kanuni ya uhamiaji G namba 655 ya mwaka 1997. Washtakiwa hao 52 wanadaiwa kwa nyakati tofauti tofauti waliingia visivyo halali Afrika Kusini bila kufuata taratibu za idara ya uhamiaji Tanzania. Hizi ni update kutokea Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Gavana wa Nairobi Mike Sonko ameachiwa kwa dhamana ya zaidi ya milioni 300 za Kitanzania, lakini amepigwa marufuku kukanyaga katika ofisi yake. Uamuzi huo umetolewa leo katika mahakama ya Mlimani ambapo amezuiliwa kuendelea na shughuli zozote katika ofisi yake, na endapo kukiwa na ulazima wa kwenda ataambatana na afisa wa uchunguzi au mtu yeyote aliyeruhusiwa na mahakama. Sonko anashtakiwa na wenzake pia anazuiliwa kusafiri bila kupata kibali cha mahakama. Sonko alikamatwa Ijumaa kwa tuhuma za ufisadi. Hii ni baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Kenya, Noordin Haji, kutoa agizo la kukamatwa kwake kwa madai ya kuhusika na kutoweka kwa dola milioni 3.5 za umma, kutoa zabuni kwa washiriki wake wa karibu, kugushi nyaraka. Hizi ni update kutokea Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba.